Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo. Karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na George Lwandamina, huku taarifa nyingine ikiwa ni taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans katika kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, ambapo ubingwa huo unashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na George Lwandamina pamoja na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze, huku taarifa ya kwanza ikieleza kwamba George Lwandamina ambaye alikuwa kocha wa Yanga Disemba 2, 2020 aliweza kutua rasmi kunako ardhi ya Bongo akitokea Zambia kwa ajili ya kuinoa Azam FC akichukua mikoba ya Arstica Cioaba. Cioaba ambaye alikuwa ndani ya Azam FC kuanzia mwanzo wa msimu alifutwa kazi Novemba 26, siku moja baada ya kupoteza kwa kufungwa bao moja dhidi ya Yanga uwanja wa Azam Complex. Kwa sasa timu ipo mkoani Mwanza ambapo Disemba 7 itakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Gwambina FC uwanja wa Gwambina Complex, ikiwa chini ya kaimu kocha msaidizi Vivieri Bahati. Akizungumza muda mfupi baada ya kutua uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Lwandamina aliweza kusema kuwa amekuja ndani ya Azam FC kufanya kazi, hivyo mashabiki waweze kumpa sapoti. Nimefurahi kuja tena ndani ya Tanzania, nilikuwepo nikaondoka na sasa nimerudi tena. Imani yangu ni kwamba tutakuwa pamoja katika kufikia mafanikio. Hayo ni maneno ya George Lwandamina. Mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin amesema kuwa wamefanya mchakato wa kumleta baada ya kukubali uwezo wake na wanaamini atakwenda sawa na sera ya Azam FC, wenyewe wakiitwa wana lambalamba kutokea pale maeneo ya Chamazi. Kwa muda tulikuwa tunamfuatilia na tunatambua kwamba analijua soka la Bongo, hivyo hatuna mashaka katika hilo. Kikubwa mashabiki wawe pamoja nasi, kazi bado inaendelea. Tukiachana taarifa hiyo ambayo inahusiana na George Lwandamina ambaye amekuja kuchukua mikoba ya Arstica Cioaba, tuje kwa upande wa pili tukitazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameweza kuibuka na kuambia wachezaji wake kuwa kama wanataka kutimiza malengo yao ya kuchukua ubingwa basi wasitoke katika nafasi hiyo ya kwanza waliopo. Kauli hiyo alitoa baada ya kufanikiwa kuwatoa kileleni Azam FC waliopo nafasi ya pili wakiwa na pointi 26 na Yanga 31, wote wakiwa wameweza kucheza michezo sawa. Katika michezo miwili iliyopita ya Ligi Kuu Bara waliocheza dhidi ya Azam FC na ule wa JKT Tanzania, Yanga kila mmoja alipata ushindi wa bao 1-0, magoli yote yakifungwa na Deus Kaseke. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Cedric Kaze alisema kuwa amefanya kikao na wachezaji wake mara baada ya mchezo dhidi ya JKT, akiwataka kuendelea na kasi hiyo walioanza nayo katika mzunguko wa kwanza kabla ya kwenda mzunguko wa pili. Cedric Kaze alisema katika siku 7 zilizopita walikuwa na ratiba ngumu ya kucheza michezo mitatu mfululizo na kufanikiwa kupata pointi 7 kati ya 9 ambazo sio mbaya kwao kutokana na ugumu wa timu ambazo wamekutana nazo. Nikimnukuu alisema kwamba bado tunaendelea kuimarisha timu, wachezaji wanapambana sana kuhakikisha timu inabaki kukaa kileleni, kwani malengo yetu ni kuendelea kuongoza hadi mwishoni mwa ligi. Hii tu ndio mbinu inayoweza kutupa ubingwa. Michezo mitatu ndani ya siku 7, hakuna mwili wa mchezaji unaweza kuhimili mchaka mchaka huo. Hivyo ni wapongeze wachezaji wangu kwa kupambana kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Cedric Kaze akiwapongeza wachezaji wake kwa kuweza kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Young Africans. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikikwambia bye bye.